Ligi ya msimu uliokwisha ilikuwa na changamoto nyingi mno, sio swala la kwamba tu kubadilishwa ratiba, lakini ilifika mahali ligi inachezwa, mtu anabadilisha kituo, yani cha ugenini kinakuwa cha nyumbani, cha nyumbani kinakuwa cha ugenini. Hatupendezewi kuona haya mambo yanajitokeza tena, wala hatutarajii kuona hivyo vitu vinatokea. Mnakumbuka ilivyotokea kwenye mechi ya Yanga na Ndanda, ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika kokote duniani, kimefanyika Tanzania tu toka dunia imeumbwa. Hatutarajii hilo jambo litokee tena. Mwaka jana kuna ligi ilisimama, kuna timu ilienda kucheza bonanza. Mnajua ligi imesimamishwa kwa sababu kuna timu tu ikacheze bonanza. Hatutarajii hayo yatokee tena, kwa sababu hata Vodacom wanaotoa hela watachoka kwamba kila siku ligi na malalamiko. Sasa usiseme tu hizi ni changamoto, hizo bodi ya ligi na TFF sio changamoto, ni matatizo hayo. Kuna tofauti ya challenges na problems. Narudia, kuna tofauti ya challenges na problems. That was problems, sio challenges. Haiwezekani mtu anaacha ligi, ligi inachezwa huku kituo anahamishwa ligi. Hiyo tunasema kabisa very clear, tunawaambia Vodacom kama sponsor wawasimamie, wawapush TFF na bodi ya ligi waweke utaratibu mzuri ambao utapelekea kwamba ligi isiwe na badilisho ratiba ovyo, kusiwe na mabonanza katikati ya ligi, kusiwe na sababu zisizokuwa na msingi. La mwisho, bodi ya ligi wamezungumza kwamba mwaka jana kulikuwa na ubora katika refa. Sisemi uongo, lakini haikuwa kweli. Mwaka jana kulikuwa na uvundo katika maamuzi ya waamuzi kwenye mechi nyingi. Simba tumecomplain zaidi ya mechi 8 official, na hawakutoa maamuzi, hawakusema. Sasa swala wao kufungia ni hiari yao. Kama wao waliona ligi ya mwaka jana ilikuwa na maamuzi mazuri, ni kituko itakuwa basi. Uamuzi mzuri kama ule mzuri wa mbaya unakuwaje? Sasa hii niseme kabisa kwamba mwaka jana hakukuwa na maamuzi mazuri katika ligi, kulikuwa na uvundo, kwa sababu tulishalamika unofficial, tumepeleka barua TFF, bodi ya ligi mara kadhaa. Hatarajii hayo yatokee tena, na hayo sio, hizo sio changamoto hizo, hayo ni matatizo. Changamoto kuziface mwanadamu nini na kukabiliana nayo, lakini ilipofika matatizo ni kungoa tu, ni kutafuta suluhu ya hilo tu.